Niko na mama anaitwa Cate Waruguru.
Wananchi wa Kinangop, hamjambo? Hamjambo tena? Wapi salamu ya Mahaslas Kinangop? Kwanza, Your Excellency, niseme asanti kwa sababu ya kuanza safari ya Mlima Kenya. Wewe sio mgeni katika sehemu hii. Wengine wamejaribu kupanda Mlima Kenya, wamevalishwa boots, safari ya kufika juu ya Mount Kenya imewashinda. Yule mzee wa kitendawili 2017 alisema amebakisha risasi moja. Sasa yule mzee anapiga blank. Anapiga nini? Anapiga nini? Blank. Sasa sisi tunasema hii kipindi tunaletewa, oh, sijui maneno ya gender. I want to speak candidly kwa maneno ya gender nikiwa hapa mahali inaitwa Kinangop. Kwanza kabisa, mswada wa two-third gender rule ililetwa kwa bunge ambayo rais wetu Uhuru Kenyatta alikuwa, mzee wa kitendawili alikuwa. They failed to demonstrate kwa wanawake wa Kenya ya kwamba wanataka agenda compliant parliament and senate. Na kwa hivyo ni ulaghai na uongo kutuambia ya kwamba Raila Odinga atachaguliwa Mlima Kenya kwa sababu amechukua mwanamke kuwa running mate. Martha Karua tulimsikia mara ya mwisho wakati walikuwa wanapigana na Raila Odinga kule wakati ya machafuko ya uchaguzi. Mimi nauliza akina mama, wakati wa corona tulimsikia? Hatukumsikia. Sasa mimi nataka kusema hivi, Your Excellency, hii maneno ya gender, kila mtu ako na demu yake na kila dem ako na chali yake kwake, na maneno ya gender imeingiana. Na tuseme hivi, Your Excellency, our problem is not gender, our agenda is the economy. Hata mtuletee Karua na kuhurumia mamangu, umepatiwa kazi ngumu, kazi ya kuleta mzee katika Mlima Kenya. Yule umebeba amekataliwa mlimani. Tunasema mene mene tekeo peres kwa Raila Odinga wakiwa na Martha Karua. Wapi makofi ya William Ruto?
Haya,
Haya, asante.
niko hapa na mama Jane Kiano kutoka Naivasha, awasalimie.
UDA! UDA! Watu wa Magumu, si nyinyi ni jirani hapa? Hata hapa najua kuna watu wanapiga kura Naivasha.